Anafungua milango kwa wenzie na wanaokuja wote wanafunga, mnyama anakwenda zake nusu fainali kibabe.
Ahmed, hii
Mlikamia hii mechi mkiwa na silaha ya kila namna, na ulisema tunatumia kila aina ya silaha. Silaha zimelipa, lakini pia mashabiki ambao wamejitokeza na mmevuka.
Hakuna kitu ambacho hatujafanya kwenye hii mechi. Tumesali, tumefunga, tumeomba, tumetoa sadaka, tumefanya kila kitu.
Mmevunja vya kuvunja, mmevunja.
Tumemuomba Mungu kwa kila lugha, Kiswahili, Kiarabu, Kiingereza, Kifilipino, Kibantu, kuhakikisha kwamba Mungu anapokea maombi yetu na mnyama
Mpaka Kikongo.
Ahmed, mwanzo mlionekana kumpelekea mwaliko Mtume Mwamposa.
anafuzu.
Ni wazi Simba amefuzu kuelekea nusu fainali. Mtarudisha pongezi ama shukrani kwa Mtume?
Watu wote ambao wameshiriki kuisaidia Simba kupata ushindi wanastahili pongezi. Watu wote ambao tumewalika, watu wote ambao wamenunua tiketi, wote hawa kwa pamoja ni collective, yani ni mafanikio yaliyotokana na nguvu ya pamoja. Watu wote wanastahili pongezi na tunawashukuru sana.
Mnamtaka nani hapo kwenye mechi ya baadaye, Zamalek au?
Yeyote atakayekuja, sisi tuko tayari kuruka naye dance.
Na hatua inayofuata pengine tuwasubirie
Zamalek tunakwenda kujikumbusha historia yetu ya mwaka 2003 na tangu baada ya hapo hatujawahi kucheza naye tena. Kwa hiyo tunakwenda kukutana naye safari hii.
Ahmed,
Kama ni Stellenbosch tuko tayari kuruka naye.
malengo ni yapi? Mmefanikiwa kufuzu, mnaileta kombe Tanzania ama malengo ya Simba sasa baada ya kufuzu hapa?
Alafu wewe ni mtu mpya, sijawahi kukuona. Ni nani unaitwa?
Singano.
Singano. Toka TV gani?
Sanga TV.
Sanga TV. Sanga TV ndio wale wazee wa mazengwe zengwe. Sio nyenye. Ah, sawa.
maana sio kauli ya mwisho ameniambia hii tunaleta eti.
Malengo ya kwanza yalikuwa ni kuvuka robo fainali kwenda nusu fainali. Ilikuwa ni lazima mwaka huu tuvuke hapo twende hatua inayofuata, kwa sababu isingependeza tena kuishia hatua ile ile kwa mwaka wa sita. Kwa hiyo tumetimiza lengo la kwanza la kuvuka kwenda hatua ya nusu fainali. Bahati mbaya ama nzuri, ratiba ya nusu fainali ni katikati tu hapo ya mwezi wa 4. Kwa wale wote ambao wanahitaji kwenda aidha Afrika Kusini ama kwenda Misri, waanze maandalizi mapema.
Unatoa ofa? Unatoa ofa.
Kama ni Misri basi visa, kama ni Afrika Kusini tutakatia hapo Tunduma, walete Zambia Kusini hii hapa. Sawa bana, eh? Kuanzeni maandalizi. Kwa hiyo lengo la kwanza limetimia, kuvuka. Lengo lililobaki sasa ni kutoka nusu fainali kwenda fainali yenyewe. Na tukifika fainali yenyewe tunaweka malengo mapya ya kuchukua ubingwa wenyewe. Kwa hiyo kwa sasa malengo yetu yanakwenda kulingana na mechi husika. Malengo ya ujumla tumefanikiwa ya kuvuka kwenda nusu fainali. Sasa kwenye nusu fainali tunaweka malengo ya kwenda fainali. Kwenye fainali tunaweka malengo ya kwenda fainali yenyewe.
Ahmed, ratiba ipo karibu karibu. Kwa mujibu wa Kafu, nusu fainali itachezwa tarehe 20, na ukiangalia hapa mna mechi na Mbeya City, baada ya hapo kuna mechi ya ligi kuu. Pengine ratiba ikiwa hivi inaweza ikawa athiri Simba.
Tutazungumza na mamlaka. Kama ratiba iko flexible tutacheza, kama ratiba itakuwa imebana, TFF ipo kwa ajili yetu, bodi ya ligi ipo kwa ajili yetu. Kwa hiyo hakuna kinachoharibika.
Unatamani nusu fainali upate mashabiki wengi ambao watajaza Benjamin Mkapa kuliko mchezo huu?
Hawa waliokuja leo kwanza wanatosha. Tunawashukuru sana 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 sana. Sehemu chache iliyobaki ile pale haturuhusiwi kuuza. Mechi hii tulitakiwa kuingiza watu 42,000 pekee kwa sababu kuna sehemu kubwa inatengenezwa. Kwa hiyo kama kwenye nusu finali itakuwa imeshaongezwa pale, maana yake tunategemea nusu finali tutakuwa wengi zaidi.
Unavyoiona timu yako Ahmed Ally imefika asilimia ngapi ya ujenzi?
75.
Ikifika 100
Watu watakufa hapa. Nakwambia, ushasikia mauaji ya halaiki. Ndio tunakwenda kuyafanya timu yetu ikifikia 100%.
Ahmed, neno moja kwa kocha Fadlu Davids kwa alichokifanya kutengeneza Simba kufuzu kuelekea nusu fainali, pengine malengo ya watu wengi na kuiona Simba kwamba bado inatengeneza timu.
Na
Fadlu Davids anahitaji pongezi kwa kiasi gani?
yeye ameandika rekodi yake.
Simba baada ya miaka mingi zaidi ya 30 huko, makocha wote wataalamu waliokuja hawakuivusha kwenda nusu fainali. Fadlu ndani ya msimu mmoja anaipeleka Simba nusu fainali, anaifanya Simba inakuwa tishio Afrika, Simba inakuwa bora nyumbani Tanzania. Kwa hiyo anastahili pongezi, na wapo watu ambao walibeza ujio wa Fadlu kwamba ametoka kuwa kocha msaidizi, sijui hana uzoefu. Sisi tuliangalia akili yake, tulimuona Fadlu ni mwalimu mwenye akili kubwa, yani ni modern coach. Football understanding yake ni ya kiwango cha juu mno. Ni kijana ana upeo mkubwa, alafu ana uchu na mafanikio. Kwa hiyo wakati tunamkabidhi timu tulijua tumemkabidhi timu mtu gani na atatufanyia kitu gani. Na bado hapa Fadlu bado na yeye hajaonesha ubora wake kwa 100% Mpaka sasa yupo kwenye 45%.
Hofu yangu Ahmed Ally ni performance ambayo ameonyesha Fadlu Rahman Davids, na ukiangalia Simba inajengwa na kuna baadhi ya magiant Afrika ambao mnakabiliana nao wanahitaji saini za hao watu ambao nyinyi wameanza kuonesha performance bora. Pengine Simba mmejipangaje? Mtawashikilia hao ama mtawaachia kama utamaduni wenu ambavyo siku zote mmekuwa mnauza wachezaji?
Kwanza lazima mjue ya kwamba sisi hatuwezi kukimbiwa na kocha.
Ana ubora mkubwa, kuna timu zinaweza zikatoa hela nyingi.
Sisi hiyo hela nyingi tunayo.
Kwa mfano Orlando Pirates, Jose Riveiro anaondoka, wakaweka hela.
Anafungua milango kwa wenzie na wanaokuja wote wanafunga, nyama anakwenda zake nusu fainali kibabe.
Ahmed, hii
Mlikamia hii mechi mkiwa na silaha ya kila namna, na ulisema tunatumia kila aina ya silaha. Silaha zimelipa, lakini pia mashabiki ambao wamejitokeza na mmevuka.
Hakuna kitu ambacho hatujafanya kwenye hii mechi. Tumesali, tumefunga, tumeomba, tumetoa sadaka, tumefanya kila kitu.
Mmevunja. Vya kuvunja mmevunja.
Tumemuomba Mungu kwa kila lugha, Kiswahili, Kiarabu, Kiingereza, Kifilipino, Kibantu, kuhakikisha kwamba Mungu anapokea maombi yetu na mnyama
Mpaka Kikongo.
Ahmed, mwanzo mlionekana kumpelekea mwaliko Mtume Mwamposa.
anafuzu.
Ni wazi Simba amefuzu kuelekea nusu fainali. Mtarudisha pongezi ama shukrani kwa Mtume?
Watu wote ambao wameshiriki kuisaidia Simba kupata ushindi wanastahili pongezi. Watu wote ambao tumewalika, watu wote ambao wamenunua tiketi, wote hawa kwa pamoja ni collective, yani ni mafanikio yaliyotokana na nguvu ya pamoja. Watu wote wanastahili pongezi na tunawashukuru sana.
Mnamtaka nani hapo kwenye mechi ya baadaye, Zamalek au?
Yeyote atakayekuja, sisi tuko tayari kuruka naye dance.
Na hatua inayofuata pengine tuwasubirie.
Zamalek tunakwenda kujikumbusha historia yetu ya mwaka 2003 na tangu baada ya hapo hatujawahi kucheza naye tena. Kwa hiyo tunakwenda kukutana naye safari hii.
Ahmed,
Kama ni Stellenbosch tuko tayari kuruka naye.
malengo ni yapi? Mmefanikiwa kufuzu, mnaileta kombe Tanzania, ama malengo ya Simba sasa baada ya kufuzu hapa?
Alafu wewe ni mtu mpya, sijawahi kukuona. Ni nani unaitwa?
Singano.
Singano. Toka TV gani?
Sanga TV.
Sanga TV. Sanga TV ndio wale wazee wa mazengwe zengwe. Sio nyenye? Ah, sawa.
Basi yo kauli ya mwisho ameniambia hii tunaleta eti.
Malengo ya kwanza yalikuwa ni kuvuka robo fainali kwenda nusu fainali. Ilikuwa ni lazima mwaka huu tuvuke hapo twende hatua inayofuata, kwa sababu isingependeza tena kuishia hatua ile ile kwa mwaka wa sita. Kwa hiyo tumetimiza lengo la kwanza la kuvuka kwenda hatua ya nusu fainali. Bahati mbaya ama nzuri, ratiba ya nusu fainali ni katikati tu hapo ya mwezi wa 4. Kwa wale wote ambao wanahitaji kwenda aidha Afrika Kusini ama kwenda Misri, waanze maandalizi mapema.
Unatoa ofa? Unatoa ofa.
Kama ni Misri basi visa, kama ni Afrika Kusini tutakatia hapo Tunduma, walete Zambia Kusini hii hapa. Sawa bana eh? Kuanzeni maandalizi. Kwa hiyo lengo la kwanza limetimia, kuvuka. Lengo lililobaki sasa ni kutoka nusu fainali kwenda fainali yenyewe. Na tukifika fainali yenyewe tunaweka malengo mapya ya kuchukua ubingwa wenyewe.
Malengo iko wapi?
Kwa hiyo kwa sasa Malengo yetu yanakwenda kulingana na mechi husika. Malengo ya ujumla tumefanikiwa ya kuvuka kwenda nusu fainali. Sasa kwenye nusu fainali tunaweka malengo ya kwenda fainali. Kwenye fainali tunaweka malengo ya kwenda fainali yenyewe.
Ahmed, ratiba ipo karibu karibu. Kwa mujibu wa CAF, nusu fainali itachezwa tarehe 20 na ukiangalia hapa mna mechi na Mbeya City, baada ya hapo kuna mechi ya ligi kuu. Pengine ratiba ikiwa hivi inaweza ikawa athiri Simba.
Tutazungumza na mamlaka. Kama ratiba iko flexible tutacheza, kama ratiba itakuwa imebana, TFF ipo kwa ajili yetu, bodi ya ligi ipo kwa ajili yetu. Kwa hiyo hakuna kinachoharibika.
Unatamani nusu fainali upate mashabiki wengi ambao watajaza Benjamin Mkapa kuliko mchezo huu?
Hawa waliokuja leo kwanza wanatosha. Tunawashukuru sana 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 sana. Sehemu chache iliyobaki ile pale haturuhusiwi kuuza. Mechi hii tulitakiwa kuingiza watu 42,000 pekee kwa sababu kuna sehemu kubwa inatengenezwa. Kwa hiyo kama kwenye nusu fainali itakuwa imeshaongezwa pale, maana yake tunategemea nusu fainali tutakuwa wengi zaidi.
Unavyoiona timu yako Ahmed Ally imefika asilimia ngapi ya ujenzi?
75.
Ikifika 100?
Watu watakufa hapa. Nakwambia, ushasikia mauaji ya halaiki. Ndio tunakwenda kuyafanya timu yetu ikifikia 100%.
Ahmed, neno moja kwa kocha Fadlu Davids kwa alichokifanya kutengeneza Simba kufuzu kuelekea nusu finali, pengine malengo ya watu wengi na kuiona Simba kwamba bado inatengeneza timu.
Na
Fadlu Davids anahitaji pongezi kwa kiasi gani?
yeye ameandika rekodi yake. Simba baada ya miaka mingi zaidi ya 30 huko, makocha wote wataalamu waliokuja hawakuivusha kwenda nusu fainali. Fadlu ndani ya msimu mmoja anaipeleka Simba nusu fainali, anaifanya Simba inakuwa tishio Afrika, Simba inakuwa bora nyumbani Tanzania. Kwa hiyo anastahili pongezi, na wapo watu ambao walibeza ujio wa Fadlu kwamba ametoka kuwa kocha msaidizi, sijui hana uzoefu. Sisi tuliangalia akili yake, tulimuona Fadlu ni mwalimu mwenye akili kubwa, yani ni modern coach. Football understanding yake ni ya kiwango cha juu mno. Ni kijana ana upeo mkubwa, alafu ana uchu na mafanikio. Kwa hiyo wakati tunamkabidhi timu tulijua tumemkabidhi timu mtu gani na atatufanyia kitu gani. Na bado hapa Fadlu bado na yeye hajaonesha ubora wake kwa 100%. Mpaka sasa yupo kwenye 45%.
Hofu yangu Ahmed Ally ni performance ambayo ameonyesha Fadlu Rahman Davids, na ukiangalia Simba inajengwa na kuna baadhi ya magiant Afrika ambao mnakabiliana nao wanahitaji saini za hao watu ambao nyinyi wameanza kuonyesha performance bora. Pengine Simba mmejipangaje? Mtawashikilia hao ama mtawaachia kama utamaduni wenu ambavyo siku zote mmekuwa mnauza wachezaji?
Kwanza lazima mjue ya kwamba sisi hatuwezi kukimbiwa na kocha.
Ana ubora mkubwa, kuna timu zinaweza zikatoa hela nyingi.
Sisi hiyo hela nyingi tunayo.
Kwa mfano Orlando Pirates, Jose Riveiro anaondoka, wakaweka hela.